Kuu iliyotuleta leo hapa ni mwendelezo wa shughuli ambazo zimepangwa na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani katika wiki ya usalama barabarani. Hii leo hapa tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusikiliza elimu inayotolewa na watoa mada kutoa kada mbalimbali ambazo zinahusiana na usalama barabarani. Vikwazo vikubwa vinavyojitokeza kwa usalama barabarani, nahisi watoa mada wengi wamekuwa wakilizungumzia kwamba ni uzembe wa kibinadamu ndio unasababisha hivyo. Na hilo kweli ukiangalia ni kweli, kwa sababu kwamba ajali nyingi ukiangalia takwimu zao nyingi kwamba ni uzembe. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa watu wote wanaotusikia katika vyombo vya habari na wanaosikia mwendelezo mzima wa shughuli inavyoendelea, hii elimu iwafikie na waifanyie kazi. Nadhani kwa hilo tutakuwa tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kupunguza ajali za barabarani. Kwa kweli kwa kada hii uhalali upo kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala nzima la usalama barabarani. Ukiangalia kwa mfano kama Zanzibar tuna Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi na ina mamlaka yake ambayo ipo inashughulikia usalama barabarani. Kwa kweli ukiangalia kwamba serikali inajitahidi sana. Ukiangalia swala la miundombinu, nadhani kila mmoja ni shahidi. Miundombinu ipo vizuri sana, viongozi wamejitahidi kurekebisha hilo, na kwenye mkurugenzi anayehusika moja kwa moja kuhusu swala la usalama barabarani anajitahidi sana, lakini kubwa ambayo limejionyesha mimi nahisi ni dharau tu za hawa watumiaji wa vyombo. Alafu na jambo jingine ambalo mimi nataka nitumie muda huu kutaka kuliweka sawa, hata wamiliki wa hivi vyombo, magari na kadhalika. Tumeona experience inaonyesha kwamba watu wengi sana akimaliza kazi zao wanastaafu, wanunua magari kwa ajili ya biashara. Hawalengi makusudi kwamba huyu mtu nayempa atumie hiki chombo ana elimu. Wanatoto watoto wanachojali kwamba yule mtu aniletee pesa tu basi. Sasa hili nalo linachangia sana. Inatakiwa wapate elimu hata wao wenyewe matajiri kwamba nimenunua bodaboda, naye mpa, je, anakidhi haja? Nimenunua basi langu, je, huyu mtu ambaye nampa anakidhi haja? Lakini hilo hawaliangalii. Sasa yote hii naweza kusema ni dharau tu. Cha msingi tuikumbushe serikali ichukulie hatua sana watu wenye tabia kama hizi. Nadhani huenda ikapungua kidogo hili swala. Makundi ambayo tumekutana nayo hapo, tuna makundi mbalimbali na yote ni katika wale ambao kuna makundi ya watu wa daladala, makondakta, alafu na sie kama walimu, si watu wa taaluma, sisi ni walimu wa vyuo. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya, lakini ile jumuiya ina combine vyuo mbalimbali. Tupo humo na askari wa usalama barabarani nao hali kadhalika wamo humo. Ndio. Jumuiya yetu ina wanachama kwanza kabisa wale wanaomiliki vyuo, nadhani tunafika kama 30. Alafu kuna nafasi katika katiba kwamba na wanachama mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani inafika kama wanachama kama 250 hivi ambao tayari wapo tayari washajisajili.
Kwa ujumla kupitia mafunzo haya ilikuwa ni mwendelezo wa mafunzo ambayo Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani tunaendesha kwa madereva, makondakta pamoja na makundi mengine maalumu ambayo kwa ajili ya kuwapa elimu ya usalama barabarani na kuweza kuwa madereva bora na kuzingatia sheria za usalama barabarani. Lakini kwa ujumla wake tukiendelea katika wiki ya usalama barabarani, katika shughuli hizi Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani iliweka waweze kukutana na makundi tofauti ambayo kama haya madereva, walimu wa vyuo vya udereva pamoja na wanafunzi. Lengo ni kuwapa elimu ya usalama barabarani, na leo tumehitimisha katika siku hii katika maeneo haya ikiwa ni siku ya mwisho katika mfumo wa kutoa elimu hizi ambazo tumejiwekea Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani. Hii kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwa barabarani ikiwemo kutozingatiwa sheria, ajali, lakini pia katika ule lengo letu la kuanzisha wiki ya usalama barabarani kuifanya Zanzibar iwe salama katika upande wa barabara. Kwa hiyo elimu hii lengo lake ni kuweza kuwapa, kama nilivyosema awali, kuwapa elimu jinsi gani ya kuweza kuitumia barabara na kuweza kuepuka ajali za barabarani ambazo zinatokea kila uchao. Asante sana. Kwanza pia tunatakiwa tuelewe hizi sheria ziko katika lugha za Kiingereza, lakini mamlaka kwa kushirikiana na serikali iko katika utaratibu wa kuweza kuzibadilisha kuwepo katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia sheria hizi ambazo zilizotungwa, Zinasomeshwa na walimu wa vyuo vya udereva. Kwa walimu, huwezi ukatoka leo ukawa unasoma mwenyewe sheria za barabarani halafu ukasema nataka kuendesha chombo cha moto. Sheria haikuruhusu. Kama wewe unataka kuwa dereva kamili na dereva ambaye anastahili kuendesha chombo cha moto, lazima uende chuoni. Unapofika huko chuoni, lazima utafahamishwa jinsi sheria zinasemaje katika masuala ya usalama barabarani. Lakini kama nilivyosema awali kuhusiana na kipengele cha lugha, bila shaka Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, sheria iko katika mchakato wa kuzibadilisha kutoka katika lugha ya Kiingereza na katika lugha ya Kiswahili na zitapatikana huko mitandaoni.
Kwanza tupo kunako maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani hapa Zanzibar. Wiki ambayo inaadhimishwa kwa mujibu wa sheria. Mabadiliko ya sheria yamelazimisha sasa mamlaka waanzishe wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Faida ya maadhimisho haya kwanza ni kusikiliza changamoto kutoka kwa kila mdau. Kama mnavyojua kuwa wiki hii imejumlisha watu wengi. Tunao walimu wa vyuo na wapo tangu mwanzo wa maadhimisho haya na mpaka mwisho, lakini tunao wadau mbalimbali, madereva, utingo, watu wa bodaboda, lakini tunao waandishi wa habari wengi wengi kunako vyombo vingi vingi. Nini maana yake? Maana yake kila mmoja ameona challenge kwa upande wake, ameona kuna changamoto kwa upande wake. Sasa kwa sababu wadau wamekutana, maana yake changamoto zile zile ambazo zinaweza kutatuliwa kwa haraka zinachukuliwa, lakini zile ambazo zinahitaji process, maana yake vile vile tumezibeba au tunazibeba kila mmoja kwa mamlaka yake kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunazo changamoto kutoka kwa walimu wa vyuo vya udereva, lakini tunao changamoto kutoka kwa madereva wenyewe, lakini tuna changamoto kutoka kwa wananchi kwenda kwa walimu. Sasa faida ya wiki hii manake wadau wamekutana, lakini vile vile kutatua zile changamoto ndogo ndogo. Lakini pia kamati ilikwenda pia kufanya ukaguzi kwenye vyuo vya udereva wenyewe. Siku ya jana nafikiri ilikuwa siku ya ukaguzi wa vyuo vya udereva, alikwenda kufanya ukaguzi na vile vile kukudiana kama kuna changamoto, manake vile vile pewa maelekezo na wataalam kwa nini wafanye kusudi waweze kutoa madereva bora. Kwa hiyo kukutana hapa manake ni kukutana na wadau, kubadilishana mawazo, kupokea mawazo yale ambayo yatakwenda kusaidia kuboresha usalama kunako sekta yetu ya barabara. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika hapa. Kama ambavyo mnaona walimu wanaendelea kufanya lecture na makundi mbalimbali wanaendelea kupewa elimu. Wamiliki wa vyombo, unajua usalama barabarani ni jukumu la kila mmoja. Kila mmoja anaguswa, hakuna binadamu ambaye haguswi na sekta ya barabara. Mmiliki ana jukumu kubwa sana, kwa sababu unajua labda tuambizane kuwa barabarani ajali zinakwenda kutokea, lakini ajali hii ilianzia nyumbani. Mimi baba au mimi mama ndiye ninachukua watoto nikawapanga nikawapachika kwenye bodaboda watatu au wanne. Wale walianzia nyumbani, waliamkia nyumbani. Kwa hiyo hata mmiliki na yeye anaguswa, kwa sababu mmiliki laiti kama ingezuia chombo chake kisiendeshwe na mtu ambaye hana sifa, chombo hicho kisingekwenda kusababisha ajali. Kwa hiyo mmiliki ana jukumu kubwa la kuhakikisha chombo na akatambuliwa na sheria kabisa. Na kuna makosa mengine yatafanywa na dereva barabarani, lakini tutakwenda kumkamata na mmiliki, sheria inatuelekeza hivyo. Ukienda kwenye kifungu namba 81 kwenye sheria ya usafiri ya Zanzibar hii, ya barabarani ya Zanzibar, mabano 1 inamuelekeza mtendaji kwenye barabara, endapo kama dereva atakamatwa hana leseni anaendesha chombo chochote kile, manake kosa hili linarudi kwa mmiliki pia kuruhusu chombo chake kuendeshwa na mtu ambaye hana leseni. Manake ukiruhusu chombo ambacho hakina leseni kuendeshwa na mtu ambaye hana leseni, wewe umetutengenezea ajali huko nyumbani. Manake barabarani inakwenda kutokea tu. Kwa hiyo mmiliki ana jukumu kubwa, mmiliki wa chombo cha moto ambaye kukabidhi mtu ambaye hana leseni, lakini pia huyo ambaye umemkabidhi, je, mwenendo wake barabarani ukoje? Kama mwenendo wake wa hovyo, bado mmiliki ana dhima ya kuhakikisha chombo chake kinaendeshwa na mtu ambaye yuko salama. Kwa hiyo mmiliki ana jukumu kubwa kuhakikisha ajali hizi zinapungua. Kama nilivyosema, kila mmoja anaguswa na kutatua ajali za barabarani, hakuna aliyeachwa. Sasa kutokana na ongezeko hilo sasa ndio maana sasa mamlaka pamoja na wadau wengine wamesema sasa kuna haja ya kufanya wiki ya usalama barabarani. Tukutane na wadau tuone kasoro ziko wapi, lakini tunatokaje hapa tulipo kwenda mbele. Sababu tukisema tu zinatokea, ni kweli zinatokea, nitaendelea kutokea kwa sababu watu ndo wale wale, tunafanyaje? Yaani bado hapo sio mwisho. Mwisho tunatokaje hapa tulipo kwenda mbele. Mimi naamini tumekutana na walimu wa vyuo vya udereva.
Wao ndo wanawafinyanga madereva, lakini wapo na mamlaka. Hizi kelele zinazopigwa na wao ndo wanajua, yani zinafika kwao, lakini serikali vile vile inatambua, na sio tu kama inatambua, wananchi wenyewe wanajua. Lakini huyu mwananchi anayejua kuwa ajali zipo, yeye mwenyewe anajisaidiaje? Aliyepakiwa kwenye pikipiki, mwendesha pikipiki anakwenda kwa mwendo ambao sio sahihi, yeye aliyepakiwa anajisaidiaje asijakapata ajali? Ndiyo lengo letu la kukutana hapa. Wewe mzazi unasaidiaje mtoto wako aliyepakiwa kwenye pikipiki anayekwenda shule na kurudi asijakapata ajali? Wewe mzazi unafanyaje? Kwa hiyo ndiyo maana tunakutana na wadau mbalimbali, tunakutana na jamii na tunaiambia jamii kuwa ajali za barabarani zinaepukika endapo kama kila mmoja atachukua jukumu lake pale alipo. Uwe
Lengo kuu ni kuepusha ajali za barabarani. Lengo kuu ni madereva. Sisi kama walimu tunaoandaa madereva kuhakikisha kwamba madereva wanafuata sheria ya usalama barabarani, lakini madereva wanakuja vyuoni. Tunasisitiza madereva waache ujanja, waje vyuoni wapate taaluma ya usalama barabarani. Lengo ni kwamba kila mmoja anapotoka nyumbani atoke akiwa salama, arudi akiwa salama. Sisi hatuamini kwamba udereva ni kuendesha gari tu. Tunaamini kwamba udereva ni pamoja na kuweza kutii na kutekeleza sheria ya usalama barabarani. Tunachosisitiza madereva waache ujanja, waje kwenye vyuo wapate kuwa salama wao na wawe salama watu wengine, kwa sababu kwenye barabara kuna makundi mengi, makundi hayo hayapo darasani. Kuna makundi ya watoto wa shule hatuyapati darasani, kuna walemavu hatuwapati darasani, kuna wazee hatuwapati darasani. Kwa hiyo tunaamini tunawapa elimu madereva ili waweze kuwalinda hawa wengine waweze kuwa salama wakiwa barabarani. Kwanza sheria na kwa sababu katika nchi yetu sisi lugha mama ni lugha ya Kiswahili, na bahati mbaya sana watu wengi hawaamini kwamba udereva ni ajira. Matokeo yake inaelekea kwamba mtu amemaliza form 2 asome, anaona bora nyumbani kuna gari, kwa sababu ukiangalia historia ya madereva wengi hasa gari za abiria, wengine wameanza kwenye kondakta, wengine wameanza kwenye gereji, wengine wameanza kwenye kuosha magari. Hawa hawaamini kama udereva ni taaluma. Kwa hiyo unapoweka sheria kwa lugha ya Kiingereza, maana yake tunazidi kuwanyima fursa wakiwa barabarani, na tunafanya kwamba wawe madereva hatari zaidi, kwa sababu hawaelewi haki zao, hawaelewi wajibu wao, kwa sababu umewekea lugha ambayo wao wenyewe si rafiki katika lugha hiyo. Kwa upande wangu mimi, kwanza kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa mfano, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani watimize wajibu wao, lakini na sisi walimu tutimize wajibu wetu, lakini vile vile maafisa usalama barabarani nao wanapaswa watimize wajibu wetu. Mimi ninachosisitiza kwamba madereva waje shuleni wafundishwe usalama barabarani ili waweze kuzitunza hizo gari, lakini kuhakikisha kwamba wanaleta usalama kwa watu wengine.
Wengi ambao wanaendesha vyombo hawajapata mafunzo, kwa hiyo wanakosea katika kutembeza gari mabarabarani na wanatukosesha amani kwa sisi ambao tuna watoto wadogo wadogo, mtu hajaenda kusomea udereva vizuri, kwa hiyo inakuwa ni hatari kwa sababu watoto wanacheza mabarabarani kama hujapata haya mafunzo, kwa sababu kwenye mafunzo unajifunza alama tofauti tofauti na ishara za barabarani, lakini pia unafundishwa jinsi namna ya kujihami katika kuendesha kwako gari. Kwa hiyo unakuwa una mafunzo tofauti tofauti ambayo umetoka nayo chuoni, so unaweza ukaendesha gari vizuri kwa kujihami na kuwapa kipaumbele wengine ambao wanatumia barabara. Mie kitu ambacho kimenisukuma kuja kujifunza udereva kwamba tusikae kwanza, wanawake tusikae nyuma tukasema madereva wanaweza wakawa wanaume tu, bali na sie tunaweza kuwa madereva bora na weledi zaidi. Ushauri wangu mie na washauri kwamba madereva wengi waliopo mtaani waliokuwa hawajajifunza udereva waje kujifunza udereva, kwa sababu ukijifunza udereva unakuwa dereva bora mwenye uweledi na unajua alama zote za barabarani na inakuwa ni usalama kwako wewe na watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu tumeambiwa usalama ni jukumu letu sote.